Siku 6 pekee kwa uzinduzi wa mpango wa afya bora kwa wote, yani UHC, serikali kupitia Wizara ya Afya imeapa kuwapiga jeki watengenezaji na wauzaji wa bidhaa na vifaa vya afya humu nchini ili Wakenya waweze kupokea huduma za afya bila changamoto zozote. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, mradi wa kutengeneza chanjo nchini kupitia taasisi ya BioVax umepigiwa upato kwa kuboresha sekta ya afya, kwani chanjo hizo sasa zitasambazwa si humu nchini pekee bali hata barani Afrika.
Janga la korona lilifichua baadhi ya changamoto katika sekta ya afya haswa barani Afrika, huku uhaba wa chanjo ya korona ikiweka bayana umuhimu wa mataifa kuwajibika na kutengeneza chanjo hizo. Na hapo ndipo taifa la Kenya lilichukua hatua na kuanzisha taasisi ya kutengeneza chanjo ya BioVax.
By setting up the infrastructure for manufacturing at Kenya BioVax, we are preparing this country for any emergencies like endemics, pandemics, which we were not able to respond to in 2020 when COVID struck.
Kwa sasa taasisi hiyo inapania kutengeneza na kusambaza chanjo mbalimbali hususan ile ya watoto ifikapo mwaka 2025.
Kenya is set to exit from support from Gavi and UNICEF for our routine childhood vaccines by the year 2027 going to 2030. So that will be our initial focus. Vaccine manufacturing is a complex process and you cannot start with all of them at the same time.
Serikali imeweka kati ya shilingi bilioni 1.5 na shilingi bilioni 2 katika mradi wa BioVax. Tarehe 30 mwezi wa Januari mwaka huu, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alikutana naye mkurugenzi mkuu wa taasisi la kimataifa la chanjo Jerome Kim kama njia ya kuleta ushirikiano katika utafiti, ubunifu na utengenezaji wa chanjo hizo.
Kenya BioVax is a partner in the mRNA technology transfer program for Africa, and we are already working closely with Afrigen. So we will be able to get that technology transferred to Kenya through Kenya BioVax, and therefore we are preparing ourselves for future.
Taasisi ya BioVax ni mradi kuu wa serikali katika kuboresha utengenezaji wa bidhaa za afya humu nchini, ambayo imesemekana kuwa hatua mwafaka katika kuafikia mpango wa afya bora kwa wote utakaozinduliwa tarehe 20 Oktoba mwaka 2023.
Vaccines and other biological products are very highly controlled, and that is a challenge, but we are working closely with the Pharmacy and Poisons Board.
Lakini si chanjo pekee zinazotengenezwa nchini. Katika hafla ya siku mbili ya maonyesho iliyokamilika hii leo, baadhi ya watengezaji na wauzaji wa bidhaa za afya humu nchini walipata fursa ya kuonyesha dawa, teknolojia na vifaa kemkem vinavyotumika katika huduma za afya.
This is specifically used for women after they give birth because of the bleeding that occurs after they've given birth. It's meant to contain that bleeding. So it doesn't have wings so that it does not irritate the stitches, because they are for those who have vaginal stitches that after they give birth, it does not irritate the stitches.
Hafla hiyo ya maonyesho ilifunguliwa rasmi siku ya Ijumaa na Rais William Ruto, aliyesisitiza kuwa serikali iko mstari wa mbele kuwapiga jeki watengezaji wa bidhaa humu nchini kwa kutumia mashirika kama KEMSA, KEMRI na Wizara ya Afya ili kutatua baadhi ya changamoto zinazowakumba. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Naam.